Salama.
Samani, mi ni mgeni maeneo haya na nilikuwa namtafuta mpenzi wangu, lakini cha kushangaza nimekaa hapa kwa muda mrefu sana wala hata hajafika. Kingine kakaangu, niseme tu ukweli, mi nina muda mrefu sana sijakutana na mwanaume kimwili. Yaani ninavyokuambia hivi nimezidiwa. Kwa hiyo naomba unisaidie, na toka nimekaa hapa hamna mwanaume yeyote aliyepita zaidi yako.
Unajua dadangu, umeniacha njia panda na sijajua mimi msaada wangu hapo na utoaje kwako.
Jamani, ni nini hapo usichokielewa? Namaanisha nataka kufanya mapenzi na wewe.
Dada, upo serious unachokiongea?
Ndiyo, niko serious.
Kwa vile nyinyi wanawake mmeambiwa wanaume hatujaribiwi kwenye upande wa seksi, kwa nataka kunijaribu. Dada, mimi sina utani kwenye masuala ya kutimua ngozi. Sina utani kwenye masuala ya kutimua kipochi manyoya. Mimi mwenyewe nina ugwadu, nina ukakasi. Wanawake wenyewe bila hela mjini upati. Kwa kama unaleta masiala, mimi naitimua hiyo. Mimi naiswela hiyo. Upo serious unachokiongea?
Ndiyo, mimi niko serious.
Dada, wewe lete utani tu kwenye masuala ya kwa hiyo nataka mimi nikaichape hiyo, au sio?
Ndiyo.
Yaani dada, usichojua kwamba mimi ukinipa milioni 1 niifikishe inafika, lakini ukinipa mwanamke wa mtu nimpeleke sehemu naichapa hata kwenye majani. Kwa hiyo kama dada upo serious na hiyo ni ofa nimepata leo, kwa hiyo hiyo ofa unaenda kunipia sehemu gani?
Ndio, nifuate.
Nikufuate huko? Ha?
Mm.
Upo serious?
Ndio.
Kwa hiyo naichapa hiyo. Ha, twende. Asante sana kwa penzi lako. Unajua katika maisha yangu sijawahi kufanya mapenzi na mwanamke yoyote kichakani, lakini huwezi amini, sijaona miba wala majani kuniwasha. Asante sana. Lakini ulisema ulikuwa unamsubiria mpenzi wako, na mbona hujavaa viatu?
Hii ni asili yangu, na mara nyingi huwa napenda kutembea bila viatu, kwa sababu mara nyingi sana huwa natembelea tumbo.
Unatembelea tumbo?
Ndiyo,
Unawezaje kutembelea tumbo?
kama nilivyokuambia, hiyo ni asili yangu.
Sawa, naomba tuachane na hayo yote. Na unaitwa nani? Au unakaa sehemu gani?
Ni mapema sana. Unataka kujua ninapoishi?
Eh.
Usijali, ipo siku nitakupeleka. Lakini popote palipo na majani na majini, mimi ndo ninapoishi.
Maneno yako yananichanganya na yana mafumbo mazito ndani yake, lakini tuachane nayo. Naweza nikapata namba yako ya simu?
Hapana, situmii simu. Bye.